Away from teachers' matters, Tharaka Nithi Governor Muthomi Njuki is now calling for the postponement of next year's general election and instead channel the funds to mitigate the biting drought that has affected more than 10 counties now. Muthomi Njuki says it will be insensitive going to the election to spend billions of shillings, yet the very electorate is struggling with hunger.
Tunajipanga ati kwa sababu ya kura. It is wrong for the national government ama viongozi wetu kuweka pesa mingi kwa uchaguzi na sana zaidi kwa maneno ambayo inahusika na civic education wakati wetu watu wanakufa na njaa. Hata kama ni kupostpone hiyo election, kama watu wetu wako na njaa Kenya mzima, wapigaji kura hawezi piga kura kama wako na njaa. Kwa hivyo ikifika pahali iwe hii mvua hakuna katika hii sehemu yote, kwa sababu naona hata Machakos, Kitui, Makueni kwenda Garissa na pande ile ingine hakuna. Afadhali sisi pande hii tuseme pesa ya kupiga kura sisi tupatiwe chakula tukule, tutachagua na kama tumeshiba, ila wakati mvua itakuja. Na tusiongee hivyo mfikirie mimi naogopa uchaguzi. Uchaguzi mimi nakula.
COTU Secretary General Francis Atwoli has blamed some unnamed government cabinet secretaries and senior officials who run employment